Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ni taarifa kutokea jijini Dar es Salaam katika machinjio ya kisasa ya Vingunguti, ambapo Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Injinia Joseph Nyamhanga amemwelekeza Mkurugenzi wa Jiji la Dar es Salaam kuhakikisha machinjio ya Vingunguti inaanza kutoa huduma mapema mwezi Machi mwaka 2021. Injinia Nyamhanga ameyasema hayo alipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa machinjio hayo ya kisasa na kubaini ujenzi wake umekamilika kwa asilimia 98. Uwezo wa machinjio hayo ni ina uwezo wa kuchinja ng'ombe 1500 kwa siku, huku mbuzi na kondoo ni 3000 kwa siku.
Nimefika hapa nadhani mara tatu au nne kufika katika mradi huu wa machinjio ya kisasa hapa Vingunguti. Kwa kweli nimeridhika. Mara mwisho nilipokuja ilikuwa ni mashine ndio zinaanza kufungwa, lakini naona kwamba mashine hizi mbalimbali kwa ajili ya uchinjaji katika machinjio ya kisasa ya Vingunguti zimeshafungwa na zimeshafanyiwa majaribio tayari kwa ajili ya machinjio haya kuanza kazi. Kwa kweli nimeridhika na maendeleo ya mradi huu ambao umefikia takriban asilimia 98. Kwa hiyo nipongeze, mmesikia hapa serikali imetumia shilingi zaidi ya bilioni 12 kwa ajili ya ujenzi wa machinjio haya pamoja na mitambo ambayo imewekwa. Ni mradi mkubwa kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na miradi hii ya machinjio iko inatekelezwa sasa kwa nchi nzima, miradi 7 katika halmashauri 7. Machinjio ya kisasa yako hapa katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambayo zamani kwa manispaa ya Ilala, lakini tuna machinjio kama haya ya kisasa pia kule Lindi, halmashauri ya manispaa ya Lindi, halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga, na nyingine pale halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, pia halmashauri ya manispaa ya Songea. Tunayo pia machinjio ya kisasa katika halmashauri ya mji wa Geita pale, lakini pia halmashauri ya mji wa Kibaha. Kuna machinjio pia yanajengwa katika halmashauri ya manispaa ya Iringa. Hiyo utekelezaji wake ulianza zamani, kumsuasua hapa katikati, lakini sasa wameanza na tumehimiza kwamba mradi huo nao ukamilike. Kwa lengo ya miradi hii ya machinjio ya kisasa ni sasa kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nyama nzuri. Mtakumbuka kwa mfano kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam machinjio iliyopo hapo ya zamani hapo Vingunguti, ukienda kwa kweli hairidhishi sana, hairidhishi kwa kweli kwa kiasi kikubwa, lakini sasa tunashukuru kwamba mkoa wa Dar es Salaam umepata machinjio ya kisasa hapa Vingunguti ambayo ina uwezo wa kuchinja ng'ombe 1500 kwa siku, lakini mbuzi na kondoo 3000 kwa siku. Kwa hiyo utaona kwamba ni machinjio ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuweza itawezesha wananchi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini na mkoa wa Dar es Salaam, maanake kuna manispaa zingine ambazo ziko nje ya halmashauri ya jiji sasa mpya, lakini pia kutakuwa na uwezo wa kusafirisha nyama bora kutoka hapa kwenda mikoa mbalimbali, lakini hapo baadaye pia tunaweza kusafirisha nyama kwenda nchi mbalimbali, nyama ya ng'ombe au nyama ya mbuzi au hata ya kondoo. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kutafuta miundombinu ya kisasa kwa ajili ya machinjio na kuhakikishia wananchi kwamba watapata nyama bora kutoka katika machinjio haya. Lakini machinjio haya ya kisasa pia Vingunguti yatatoa ajira za moja kwa moja katika machinjio haya 300, lakini ajira za zisizo za moja kwa moja zaidi ya 3000. Lakini najua kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ina mpango wa kuwa na kampuni kwa ajili ya kuendesha, manake kwa majukumu ya kawaida ya halmashauri, lakini kampuni ambayo itasimamiwa na halmashauri ya jiji lenyewe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli za machinjio haya zinaendeshwa vizuri na kitaalamu. Kwa hiyo tuharakishe pia kukamilisha taratibu hizo za kuanzisha hii, kwa lugha nyingine mnaita special purpose vehicle, kwa ni kampuni kwa ajili ya kuendesha machinjio haya, lakini chini ya usimamizi wa karibu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo nawashukuru na nawatakia kila la heri. Leo tumekuta hapa wana taratibu za kuchinja usiku. Kwa hiyo ndio maana tumekuta, kwa sababu tumekuja mchana hakuna ng'ombe wala mbuzi, kondoo ambao walikuwa wanaendelea kuchinja.
Lakini kwa kweli tuweze kuitumia machinjio haya ya kisasa kikamilifu, inabidi tuache utamaduni huo wa kuchinja alfajiri tu. Machinjio haya yafanya kazi masaa 24, ilikuwa na shift hizo tatu kwa siku kuliko kusubiri mpaka alfajiri ndio anaanza kuleta ng'ombe kwa ajili ya kuchinja au siku. Itakuwa hatujatumia vizuri. Ingawa ni kweli kwenye maeneo mengi ukipita katika mkoa wa Dar es Salaam unakuta kweli machinjio ya nyama wanapeleka asubuhi kwenye bucha, lakini inabidi tubadilishe utamaduni huo ili tuweze kutumia vizuri machinjio haya kwa kuoperate kwa masaa 24 na kuwa na shift tatu kwa siku.
Ripoti hii inatokea jijini Dar es Salaam na mimi ni Malongo Mbeho. Hii ni Ayo TV. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.